Jonte,
Do you see anything? Tell me, do you see?
Na nani huyo anaongea? Usinikaribie, utashindwa katika jina la Yesu Kristo. Na nakwambia
How can I talk when my mouth is closed?
Hapana. Jonte, hizi vitu umeingia utatoka.
Mark, if you continue delaying, then you will die.
Jonte, ulitoka huko tu juzi umerudi huko. Ulitoka huko juzi umerudi huko.
I will go and leave you here.
Alafu unaleta sahani.
Those are the consequences if you don't want to come with me.
Umeleta sahani. Sahani Jonte. Jonte umesahau umetoka wapi? Alafu unaleta mtu mwingine anaweza kuongea hapa na wewe sahi sahi.
I told you we have to go now. Time is running. Whoever it is that is talking is not me.
Na antena zangu mbona mna hapana. Kuna kitu hapa na si kitu ya hii si normal. Kwa sababu antena zangu zikianza kuclick, zikianza kuclick najua kuna something. Na hii kitu inataka kufanyika hapa si kitu ya hapana. Kuna kitu inaendelea hapa.
Mark, let's go.
Hapa hiyo sauti pia ni kama naijua. Hiyo sauti ni kama naijua.
I'm not hearing anything. You're even acting mad in front of me.
Jonte, umekuwa PLO Lumumba unaongea English hivi. Hehe. Yaani umekuwa umeniacha nyuma, yani mimi nibaki mimi sijui English, alafu wewe umeenda umejifunza English, sasa unajua English.
You're acting mad. You say that somebody is talking.
Alafu unaleta sahani, sijui unapikanga nayo ugali ama hii ndio sufuria ulikuwa umesema unaenda kuleta.
You're saying somebody is talking.
Hii ndio sufuria ulikuwa umeenda kuleta.
Can you hear anything? Can you hear anything? Who is talking? You are the one who's talking.
Jonte, hii ndio sufuria unaenda kuleta, unaambia sufuria hii ndio sufuria unaenda kuleta.
Mark, please, we have to go. What is this? What are these?
Hii kitu umefunga kiremba hapa ati hii ndio sufuria ulikuwa umeenda kuleta.
What are these?
Jonte nini? Huyu jamaa nini namfanya?
These are dirt that are being thrown around here. Please, let's go.
Na imejileta aje hapa ina nini hapa? Wewe sikuoni mzuri wewe.
Let's go, please, Mark.
We.
I beg of you, please. Help me help my family, please.
Usinikaribie.
Please, Mark. I beg of you, please.
Usinikaribie. Juu hii tabia yako unaona vile umeanza kubehave, unaweza kuwa hata wewe ni shoga hapa, umekuja umetumwa ukuje uni rape hapa na utatoboa.
Please. Mark. Please. Please, Mark.
You won't rape me.
There's nothing here, Mark. Please.
Juzi sisi unasikia mko wengi, nakwambia
I told you we have to go.
That is not me, Mark. What?
utakula ngumi, ngumi ndo utaumia saa hii. Mimi nakwambia.
Are you okay?
Na ni venye sijabeba bunduki ya Yesu. Na sijui leo nimewacha hii bunduki ya Yesu. Wewe ningekuwa nisha kufanya kitu kingine hujai.
Are you okay? Are you okay?
Usijaribu kunikaribia.
Are you okay?
Usijaribu kunikaribia. Jonte, umetoa wapi hiyo koti? Umetoa wapi hii koti?
I bought this coat.
Umetoa wapi hii koti?
You know very well I you know very well I don't have anything else to wear.
Nani amekuuzia hii koti?
I bought this coat.
Nani amekuuzia hii koti? Nani amekuuzia hii koti?
The shopkeeper. What kind of question is that?
Utanipeleka kwa huyo shopkeeper. Kwa sababu antena zangu zikianza tu tin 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 tin, kuna something. Na hii something kuna kitu haiendi mzuri hapa.
I told you your antenna needs batteries.
Si ati batteries gani? Kuna kitu hapa.
You say somebody is speaking, I can't hear anyone speaking. You say these whatever these are. This was there when you got here.
Hii ndio sufuria. Jonte, cheza.
Okay, let's do this, huh? Please. 1, 2.
Wewe usinikaribie.
To help my family, please. Help my family, Mark.
Utaumia.
Mark, my family is dying. My brother is dying. My cousin is dying. Please, Mark.
We have to go.
Please, Mark.
Ebu ushindwe katika jina la Yesu.
Mark.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Utashindwa katika jina la Yesu Kristo.
We have to go.
Shukisha uwepo wako Mungu. Shukisha, shukisha katika jina la Yesu. Wewe nakwambia ningekuwa na bunduki ya Yesu wewe ungeona kivumbi wewe. Sikudanganyi.
Let's go.
Unasikia mko wengi. Unasikia vile mnaongea? Mko wengi. Eh? Na nilisema kuna watu wengi watakuwa watatufuata hapa. Na ndio hao wameanza kuongezeka. Eh? Sasa unashika unasikia nakwambia hapa
Time's up.
You saw I held my mouth. Am I the one talking?
usi wewe. Usi wewe.
Am I the one talking?
Usi wewe.
This is garbage.
Usi wewe.
Garbage.
Usi wewe.
This is garbage. Garbage, Mark.
Cabbage. Mi sioni cabbage hapa.
This is garbage. Look.
Mi sioni cabbage.
Look.
Mi sioni cabbage.
I told you.
Put us down.
Hey, ati put us down. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo.
Mark, do you see me carrying anyone?
Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Bunduki ya Yesu. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Do you see me carrying anyone? Look, look. I told you my brothers are suffering.
Ai!
Look. Look.
Hebu ona vile wanateseka. Jonte, hizi nini unanionyesha?
I told you to come help me.
Hizi nini unanionyesha?
I told you to come help me.
Kwani kolo yako na matiti? Ona anarepiwa. Kwani mmepea kolo matiti?
I told you to come help me. Look at what is happening.
Hey.
Look.
Refuse to hear me.
Hapana, kuna kitu hapa.
You don't want to listen to me. Look.
Kwani hapana. Kuna kitu inaendelea hapa yenye sielewi. Usini. He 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 he.
You have to see.
Hapana. Yaani ni mbona wana
Take it and look at it yourself.
na hii usini riaga huyu.
Take it and look at it yourself.
Mbona mnamwekea nini kwa shingo? Yaani hizi si ni testis. Mmeweka kwa masikio yake kama ni ya Masai. Hapana, wewe si Jonte wewe. Kuna kitu inafanyika hapa.
Mark, Mark, Mark.
Yaani mwageuza hivi.
Mark.
Hapa ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Never seem to amuse me.
Utaona. Yaani hizo nini mnafanyia watu nyinyi? Jonte, hizi nini mnafanyia watu na umetoka tu huko tu hapa juzi juzi hapo tumekutoa huko.
You want to see more? There.
Ai!
You can see whatever is happening here.
Hey! Na sasa mna yaani mmegeuza mtoto wa mtu mmewekea matiti na matako kubwa kubwa jamani.
I told you to come help me. You don't want to help.
Na sasa mna refu kijana wa mtu.
Look at whatever is happening now. You made them suffer.
Hapana Jonte, Jonte, Jonte.
This is all your fault.
Mimi nimefanya wakafanya.
Mark, this is all your fault.
Mimi nimefanya nini?
Mark, the wedding must be stopped, Mark.
Mimi nimefanya nini? Jo, wedding wewe.
Mark, that wedding should not happen.
Hii ndio wedding unaniambia?
Mark, the wedding must be stopped.
Hii ndio wedding unaniambia? Hii ndio wedding unaniambia?
This is all your fault. This suffering is your fault, Mark.
Mnaekea mtu testis kwa masikio kama zile earrings za Masai.
Hold the pot.
Hii ndio kitu mnaniambia. Hizi ni sishiki.
Mark, hold the pot.
Si, ukinifuata nitakupiga wewe.
This suffering.
Mimi naenda nitakupiga. Mimi naenda kufanya kitu hujaiona.
This suffering is all yours, Mark.
Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini? Jonte, mimi nimefanya nini? Na wewe sioni kama wewe ni Jonte. Kwa sababu antena zangu venye zina behave sioni kama wewe ni Jonte. Sioni kama wewe ni Jonte. Hizi nini mnafanyia wenzako? Hizi mnafanyia wenzako wewe.
Mark, all I needed from you is trust.
Trust gani?
To go help my family.
Wewe uongeangi English Jonte.
See whatever my family is going through.
Yaani hakuna kitu kingine mngewafanyia, hiyo ndo mateso mmewekea pale Abuja Nigeria. Ama hapo si Abuja Nigeria.
I'm not the one torturing them, Mark.
Sasa ukifanya watoto wa watu hivi, sasa hiyo ndo raha yako.
Mark, this is not my doing.
Hii ndo raha yako. Mimi kwani tu kukuwa na antena inaweza fanya watu wanakaa hivi? Jonte, umeingia kwa nini? Nipeleke kwa huyo mtu. Nipeleke kwa Hapana. Huwezi kuwa umeongeza hizo nguvu hivyo. Yaani nguvu yako umeongeza hivi. Nipeleke kwa huyo nini? Nipeleke. Wewe ngoja uone. Siwezi kushika. Jonte, nipeleke, twende. Wewe nipeleke kwa huyo shopkeeper twende. Usinisongeshe hiyo kitu. Hebu nipeleke kwa huyo shopkeeper.
Look. Mark, look.
Nini huyu? Mbona mnafanyia watu hivi shwari? Yaani amchoki.
Mark, this is your fault. Mark, this is your fault, please.
Mimi nimefanya nini? Kwani mimi bana.
Mark, please help me. My family is dying, Mark.
Wewe songa huko. Ai! Jonte, songa huko.
Mark, please.
Nitakupiga na slippers kwa kichwa.
Please. Please, I beg of you, Mark.
Songa huko.
Please help my family. Mark. Mark. Mark.
Jonte usi wewe. Nipeleke kwa huyo shopkeeper saa hii. Nipeleke.
Mark, you're talking about my coat and my family is dying. Mark.
Nipeleke kwa huyo shopkeeper wewe. Nipeleke kwa huyo shopkeeper. Penye umetoa hii kitu. Kwa sababu usi wewe. Umetoa hii kitu wapi hii jacket? Kwa sababu antena zinaanza kuniambia kuna something hapa na si kitu ya kawaida.
You have to choose one, Mark. It's either you
Nakwambia kuna something hapa.
or the Nigerian.
Nipeleke kwa shopkeeper saa hii.
It's either you or the evil people that are wedding back in Nigeria.
Umeenda kununua vitu kwa watu wa Illuminati.
One of them is going to die, so you have to choose.
Nani?
You or the people who are wedding in Nigeria. Choose. I told you to come help me stop the wedding.
Kwani hiyo ni wedding gani inaendelea huko?
Wedding that is going to bring evil on earth, Mark. Great evil. So it's either you die or the wedding goes on.
Hapana. Wewe ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Mungu ushuke sasa hivi. Ushuke katika, badilisha Jonte sasa hivi Mungu. Badilisha Jonte katika jina, badilisha, badilisha Jonte. Jonte change, Jonte change. Jonte. Wacha tamaa ya dunia Jonte. Wacha tamaa ya dunia Jonte. Queen wa Ulaya. Queen wa Ulaya wamechukua Jonte ama mimi naona nini?
Antena zangu zina click ni kama kuna kitu inaendelea hapa. Queen wa Ulaya, hebu saidia Jonte. Saidia Jonte.
I never knew you were going to follow me.
I didn't follow you.
Saidia Jonte.
I only came to see how my people are.
Who is your people?
The one that you have just taken his body.
It's a very nice body, by the way. I should have used it in Nigeria.
Nini inaendelea hapa?
I really even want to keep it.
That's impossible. You know you can't keep this body. For you have not yet finished your mission.
Nini inaendelea? Sasa
Can the two of you just shut up?
na hao wawili ni akina nani?
The two people who were here yesterday.
Yaani kayo mmeanza kuanza kuongea kinyuma nyuma.
Leave this place. You betrayed me. You married my sole enemy.
I did not betray you. You are the one who betrayed me.
Jonte. Nini inaendelea hapa sielewi.
Oh, Mark.
Sielewi nini inaendelea hapa. Simnie.
We haven't introduced you. This is my wife.
Your wife.
Yes.
Queen wa Ulaya anasema ukweli ama mimi nasikia nini?
Yesterday I told you that I was supposed to be married to a man called Okurukuchu. He's the one inside Jonte right now.
Si nimejua. Jonte. Huyu ndio Okurukuchu.
Yes.
Kwani yeye ana mwili anakuja tu kunyang'anya watu mwili zao?
His body is still locked, but his soul is still roaming around, searching for bodies to enter.
Sasa kumaanisha sasa sifai kuacha huyu mtu Jonte hata dakika hata moja Jonte.
It's not his fault. Okurukuchu just came to him unknowingly.
You are of great flesh. I would like to use your body next.
Hapa utatoboa. Hapa utatoboa my friend.
Encourage yourself, huh?
Hapa utatoboa.
My queen. You know, it is only to me that you belong. The wedding that you did is doomed.
Kwani wedding ishafanyika?
Should not even have happened. You betrayed me. You betrayed everything that I felt for you. Why do you think I kept your corpse with me?
Corpse.
How is that even my problem? I told you to leave my corpse alone and just release them.
Wewe wachana na Jonte.
Where is your stupid puppet of a husband?
He's still on a mission.
I thought he follows you around.
You're very funny. He can't be following me around while we still have missions to do.
Let me tell you something. Whatever war you've brought against me shall not continue.
Hata English hujui. Ogonost ni nini?
Just leave him alone.
You know nothing. There's nothing you know about me. So you keep quiet.
Sikuogopi. Huwezi ninyamazisha.
I know I can't. You're so stupid to even do so.
No problem. I am might stupid.
You see, even my people are not afraid of you.
But you are stupidest.
Don't you worry. You think that you're one step ahead of me. But once my grand plan is over, the people you call your people will be coming to my knees, begging me to take them in. Right now, you will rejoice of your glory. Be happy. Go to the spirit world. Go to the spirit of animals. But when the time comes for me to rejoice, there will be no time for you to do so anymore.
Do you think you'll finish your mission?
Shindwa.
What makes you think that you'll even reach anywhere near accomplishing what you started? Remember, I'm the only one who have the tools that you need to finish whatever you want.
You have the tools that I need to get out of wherever it is you kept me.
Hapo penye uko utatoka.
Actually, that's Those are the only tools that you have against me. Because if it's the sacrifices, I can easily get to everyone that I need to sacrifice. I already got to this body. I already got to him.
Him where? Him, me.
I already got to every other place.
My friend.
Sacrificing is not that hard.
My friend, you don't know me. You don't know the DCI sent from heaven.
I don't need to get out of that place.
You can't touch me.
Time is coming when I'll get out of that place.
Once you are very lucky, I don't have the bunduki of Yesu.
You're never going to break free from there.
I would have shot you.
You'll only break free when you are dead.
Look at the stupid people you roam around with. People you call your people.
Stupid.
Doesn't even know the meaning of his own life.
Do you know the meaning of your life? I will have shot you with the bunduki of Jesus.